Yes, ahlani wa sahlani, marhaba, karibu sana. Ni wakati mwingine tunakutana tena hapa Mashwishwi TV kwa ajili ya kutizama mambo kadha kadha, siasa, michezo, burudani, hard news hadi udaku, kuona ni kipi ambacho kimeandikwa zaidi na kupewa kipaumbele siku hii ya leo, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine nyingi. Yes, na huko kote tutahakikisha nasogeza habari zote ambazo tunakuwa tunazipata kupitia hapa Mashwishwi TV. Bwana, leo ni story kuhusu siasa zaidi, ambapo Haji Manara ameweza kutoa neno, ameweza kuandika waraka mzito zaidi kuhusiana na Samia Suluhu Hassan. Yes, kabla sijaendelea kukupa hizi nondo, hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa ndani ya Mashwishwi TV, the brand of East Africa, au sio bana? Yes. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram rasmi kabisa ameweza kuposti picha ikionyesha baadhi ya viongozi wa serikali, akiwepo mzee Yusuf Makamba, Emmanuel Nchimbi pamoja na Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini nyuma ya hii picha yuko Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na caption yake inasomeka kama hivi. Anasema aliyekuwa nyuma kwenye hii picha leo yupo mbele kabisa na anaongoza nchi kama rais. Kwa mazingira ya siasa za Afrika, pawa yake ni balaa na atakalo yeye huwa na juu yake yupo Mungu tu. Unadhani hakuwahi kubezwa huko nyuma? Unafikiri hakuwahi kukata tamaa kutokana na kejeli au dharau dhidi yake? Kama binadamu na ukizingatia ni mwanamke, lazima amepitia changamoto nyingi hadi kuwa mkuu wa nchi. Waliombeza pengine bado wapo hata katika sisi mnayoiongoza na wamebaki kujichekesha tu na kuona aibu, lakini yeye nao hawezi tena kudili nao, na bila shaka atakuwa kishasahau, na kubwa anaendelea kujenga nchi. Hii picha ni funzo kwa wenye ibra na akili, iwe ofisini, iwe mtaani au katika biashara. Aliyenacho leo anaweza kukikosa kesho, na mdogo wa leo aweza kuwa mkubwa kesho. Nani aijuae kesho zaidi ya Mungu? Kasome kitabu cha Mzee Mwinyi utaelewa maana halisi ya madaraka. Ni koti tu, kulivua ni sekunde moja Mungu akitaka. Mzee Luksa alitolewa hadi katika nyumba kwa fedhea alipojiuzuru waziri nyakati fulani, lakini miaka michache baadaye akaja kuwa rais, na aliyemfanyia hivyo stili alikuwa serikalini. Pata picha ilikuwaje? Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Unayemuona leo sio anaweza kuwa msaada kesho na akawa hakwepeki kwako. Huo ni waraka wa Haji Manara kwa Samia Suluhu Hassan, akimaanisha kwamba dharau au anayekudharau leo hataki kudharau sababu kesho hajui itakuwaje. Nataka nipite kwenye comment section nione watu wamecomment kitu gani hapa kuhusiana na hii waraka ambao wameuandika. Kuna huyu anasema ukisikia nyuma geuka ndio hii sasa, maisha yana siri kubwa. Rais wetu huyo anasema train your mind to focus, bra bra zipo tu. Anasema kama wewe tu ulikuwa Simba nao upo Yanga. Lakini huyu anasema Bugatti ninayemjua mimi hajawahi kukata tamaa. Ukikata tamaa ukaacha football, manake wao watakuwa wameshinda vita yao. Ili kuwakomesha, endelea kuwepo ili wasifanikiwe husda zao kwao. Jifunze kitu kwa rafiki yako Diamond. Nchi inakuhitaji hii pamoja na Yanga. Endelea kuwepo bana, umefanya nimelia sana. Yes, huyo ni shabiki ambaye ameshusha comment kwenye section. Anasema juu yake yupo Mungu tu, sio endelea, teuzi zipo nyingi bado. Anasema umeandika vizuri anko, lakini maudhui ya andiko lako inaleta tafasiri kama mama kafanikiwa urais ni wito wa kusimamia serikali, sio mafanikio anko. Ikulu sio pahala pa kusema nimefanikiwa kuwa rais. Yeah, anasema kama upo free muda, okay, sawa sawa. Ungekuwa umesikiliza maneno ya mzee Dewji wakati wanatoka Simba Sport ungekuwa mbali sana. Alikushauri kwa ile level uliyokuwa umefikia ulitakiwa Uachane na mpira, utafute hata ubunge au vyeo vingine serikalini. Anasema wapi na wapi, huo ni urithi tu, mwambie huo mwaka kama angegombea, kama angepita, au kuna ulaji hapo unamsifia. Yes. Huo ni waraka ambao ameandika Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nilikuwa najaribu kupita nao. Unaweza kucheki pia au unaweza kutachia comment hapa kwenye video hii ili kusudi tuweze kufanyia kazi chochote kile, maoni, ushauri, nini tuboreshe na nini tufanye. Na kama bado hujajiunga na familia hii, basi hakikisha unaungana na sisi hivi sasa ili kusudi uweze kuwa na uhakika kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.